Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Bay of Pigs. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Awali ni kwamba CIA walipowasilisha mkakati wao wa mapinduzi ya Fidel Castro, kuna vitu vingi vya msingi walimficha Kennedy. Hii ni kwa sababu Kennedy hakuonesha kuunga mkono mpango huo toka alipotaarifiwa na maafisa usalama Marekani na hata Rais Eisenhower walipokutana kwa mara ya kwanza Ikulu Desemba 10 mwaka 1960. Hili ndio lililopelekea hata CIA kutompatia taarifa zote Kennedy kwa kuwa waliona angekwamisha mpango huo. Hivyo wakaamuru kumpatia taarifa chache, na hii inaonekana kwamba walichukua advantage kwa sababu ya ugeni wa Kennedy katika wadhifa wake huu upya wa urais. Na kwa hiyo kutofahamu uhalisia wa vitu vingi, kwa hiyo CIA wakatumia hiyo fursa kumislead katika vitu muhimu kuhusu mkakati huo. Mkakati ulikuwa ni mpana sana. Lakini kwa ufupi ni kwamba wavamizi hawa Brigade 2506 ilikuwa imepangwa wavamie Cuba wakitokea Guatemala na Nicaragua wakiwa na askari wa miguu pekee. Kennedy hakutaka Marekani ionekane kihusika moja kwa moja kwenye uvamizi huo ili kulinda taswira yake katika jamii ya kimataifa na pia kuepuka kuamsha hasira za Urusi ambao walikuwa ni mshirika mkubwa wa Cuba. Kwa hiyo kukabiliana na hili, CIA walipendekeza kuwatumia makomando wake wa SAD. Nitakuelezea kidogo kuhusu hawa SAD ni wakina nani. SAD ni kitengo maalum ndani ya shirika la CIA ambalo wao hufanya shughuli maalum na zenye unyeti wa masuala muhimu. Hivyo idara hii ni maalum ndani ya shirika la CIA ambayo hujulikana kama Special Activities Division. Watu wengi hudhani kuwa CIA ndiyo hufanya shughuli zote za kijasusi, lakini ukweli ambao wengi hawauelezi ni kuwa umahiri na upekee wa shirika la CIA hufanywa na kikosi maalum cha kipekee kwa ajili ya kazi nyeti maalum, na kazi hizo husimamiwa na maafisa wa idara ya SAD ndani ya CIA. Upekee wa SAD ndani ya CIA ni nini? Kutokana na kuongezeka kwa changamoto za kimataifa ambazo nyingine zinatishia usalama au maslahi ya Marekani. Lakini Marekani haiwezi kuchukua hatua zozote kutokana na kujiepusha na lawama kutoka jamii ya kimataifa. Ndipo hapo ikaonekana kuna umuhimu wa kuwa na kitengo maalum kwa ajili ya swala hili. Ndipo hapa pia serikali ya Marekani ikaagiza shirika la kijasusi la CIA kuanzisha kitengo maalum ndani yake ambacho kitakuwa na maafisa, yani wanajeshi ambao wanaweza kutekeleza operesheni yoyote ya kijeshi kwa kujitegemea pasipo kuhusisha serikali ya Marekani. CIA wakaanzisha idara maalum ndani yake na kuita Special Activities Division au kwa kifupi SAD, ambayo idara yenyewe ilikuwa na maafisa wa siri ambao hawabebi vitambulisho na majina yao ni siri kubwa. Hayawezi kupatikana hata kwenye orodha maafisa wa CIA. Lengo kubwa la kuanzishwa kwa idara hii ni kutekeleza operation maalum za kijeshi au propaganda, na ikitokea wakakamatwa au kushtakiwa, basi serikali ya Marekani wanawakana kuwa si maafisa wao. Kwa hiyo kitengo hiki kilikuwa kinafanya kazi kwa niaba ya serikali ya Marekani, lakini kulikuwa hakuna uwezekano wowote wa adui kuunganisha uhusika wa kikosi hiki na serikali ya Marekani. Ndani ya idara hii ya SAD kuna vitengo viwili. Kitengo cha kwanza kinaitwa Political Action Group. Kitengo hiki kazi yake kubwa ni kufanya ushawishi wa kisiasa, yani political influence, operation za kisaikolojia na vita za kiuchumi. Pia kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, kitengo hiki kimeongezewa jukumu la vita za kimtandao. Tuchukulie kwa mfano, katika nchi fulani kuna serikali au mwenendo wa serikali unatishia maslahi ya Marekani. Basi kitengo hiki kinaingia kwa siri kubwa na kufanya mojawapo ya mambo ambayo nimeorodhesha hapo juu. Moja matukio ambayo kitengo hiki kimehusika sana na CIA wamekiri kwenye nyaraka zilizowekwa wazi mwaka 2004.
Ilikuwa ni kueneza propaganda ambayo ilichangia kupinduliwa kwa rais wa Iran mwaka 1953. Pia kitengo hichi kilitumika kuzuia chama cha kikomunisti cha Italia kushinda uchaguzi mwaka 1960. Pia kitengo hiki kimewahi kufanya operation ya siri iliyoitwa Operation Mockingbird katika taifa la Marekani. Operation hii ilikuwa na lengo la kucontrol habari zinazoandikwa na vyombo vya habari nchini humo. Operation hii imekuja kupingwa vikali siku za karibuni na baraza la seneti kwa kuwa sheria hairuhusu CIA kufanya operation yoyote ndani ya ardhi ya Marekani. Kitengo cha pili kinaitwa Special Operation Group CAG na kazi yake ni kama ifuatavyo. Kitengo hiki kinajumuisha wanajeshi wenye weledi wa hali ya juu kutekeleza malengo ya kivita pasipo kujulikana uhusika wa serikali ya Marekani. Ili kulinda utambulisho wao, wanajeshi wa kikosi hiki maalum hawavai sare za jeshi. Inasemekana kuwa hiki ndio kikosi maalum cha operesheni za kijeshi chenye usiri mkubwa nchini Marekani. Maafisa wote wanaojiunga katika kitengo hiki maalum cha CAD yani SAD wanachaguliwa kutoka katika vikosi vingine vya weledi vya jeshi la Marekani, mfano Army Rangers, Combat Controllers, Delta Forces, 24 STS, US Army Special Forces, SEALs, Force Recon na kadhalika. Wakishachaguliwa wanapelekwa katika kituo maalum cha mafunzo cha CIA kilichopo Virginia, kinachojulikana kama Camp Pearl au maarufu kama The Farm, ambapo miezi 18 ya kwanza wanafundisha kuhusu intelijensia na ushushushu. Baada ya miezi 18 hiyo wanapelekwa kwenye kituo kingine cha CIA kilichopo California ambacho kinajulikana kama The Point. Hapa wanafundishwa mafunzo ya hali ya juu ya kijeshi ambayo hayapatikani kwa kiwango hicho katika vikosi vingine vya Marekani. Mfano, wanafundishwa mapigano ya ana kwa ana ya kiwango cha juu zaidi, kutumia karibia aina zote za silaha na milipuko ya jeshi la Marekani na nchi za kigeni. Ufuatiliaji adui yani tracking. Kukabiliana na hali ngumu kwenye mazingira ya kawaida na nyikani. Kumkwepa adui, kuzuia adui na kutoroka adui. Na pamoja na mafunzo hayo anaongezewa kozi maalum ya kutambua fiziolojia ya binadamu. Afisa ambaye anafuzu mafunzo haya anakabidhiwa katika idara ya SAD ndani ya CIA na anatambulika kama afisa mwenye mbinu maalum. Katika operesheni zao maafisa hawa huwa wanazitekeleza katika vikundi vya watu wachache sana, wasiozidi sita, na operesheni nyingine zinatekelezwa na afisa mmoja pekee. Katika ofisi za CIA kitongoji cha Langley jijini Virginia, kuna ukuta wa majina ya maafisa wa CIA waliotunukiwa tuzo za heshima kutokana na utumishi wao uliotukuka. Majina ya maafisa wengi kwenye ukuta huo ni ya wale waliotumikia kitengo cha SAD ndani ya CIA. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo Ikisimamiwa na Dennis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.fomaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.